Bwana, mwaka 2022 unaweza ukawa ni mwaka mzuri kweli kweli kwa wasanii ambao wanapatikana katika bara hili la Afrika ndani ya mwaka mpya kabisa wa 2022. Tunaona kabisa kwamba wasanii wengi wamekuwa wakitoa nyimbo tofauti tofauti ndani ya mwezi huu wa kwanza, ikionyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu wa 2022 wamesha kujipanga vizuri kuwakilisha mziki wanaofanya katika level za kimataifa na kuupushi mziki ambao wanafanya katika nchi za Afrika ufike mbali zaidi, ufike hata zile level za international. Sasa tunawazi kabisa kwamba kwa upande mzima wa wasanii ambao wanapatikana katika nchi ya Tanzania, nazungumzia wasanii wakubwa watatu, Alikiba, Harmonize na mtu mzima Diamond, wamekuwa wakifanya mziki mzuri kweli kweli katika mwaka huu 2021, ukizingatia kwamba ndio kwanza tarehe 11 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 wamekuwa wakiachia nyimbo tofauti tofauti ndani ya mwezi huu wa kwanza, ikionyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu 2022 wamejipanga vizuri kweli kweli kuwakilisha mziki wa Tanzania unafika mbali katika zile level za international. Sasa kwa upande mzima wa nchi Nigeria, tunafahamu kwamba wasanii wakubwa watatu, basi unaweza kumzungumzia pale mtu mzima Davido, Wizkid na mtu mzima The African Giant ama Burna Boy. Sasa tunafahamu kwamba siku tarehe 9 mwezi huu wa kwanza mwaka 2022 tunafahamu kwamba Burna Boy alianza kuachia nyimbo yake mpya kabisa inafahamika jina la Ballon d'Or, ambayo amemshirikisha mtu mzima Wizkid kutoka nchi hiyo hiyo ya Nigeria, na ndiye msanii mkubwa anayefuata baada ya Burna Boy katika nchi hiyo ya Nigeria. Sasa tunafahamu kwamba wamekuwa na ushirikiano mzuri kati ya Wizkid na mtu mzima Burna Boy katika nchi ya Nigeria. Tunaona kabisa kwamba chemistry yao ya muziki imekuwa inafika mbali zaidi na watu wamekuwa wakipenda ushirikiano wa Burna Boy na mtu mzima Wizkid. Ndio maana hata nyimbo yao hii ya Ballon d'Or imepokelewa vizuri kweli kweli katika mitandao ya kijamii, hasa katika mtandao ule wa YouTube imeshika namba 16 on trending, na pia tunaona wazi kabisa kwamba ina takriban views 2,100,000 ndani ya siku tatu katika mtandao huo wa YouTube. Sasa tunawazi kabisa kwamba siku ile ya jana usiku tunafahamu kwamba mtu mzima Burna Boy alikuwa katika klabu moja katika nchi ile ya Nigeria akiwa na washiriki zake ama akiwa na marafiki zake wakiwa wanaenjoy katika upande huo wa klabu katika nchi ile ya Nigeria. Sasa kitu ambacho kinashangaza watu ni kuonyesha wazi kabisa kwamba tunafahamu kwamba mziki wa mapiano umekuwa ni mziki ambao umekuwa ukipenya sana katika nchi tofauti tofauti katika bara hili la Afrika, na umekuwa ni mziki ambao unashika namba 2 ukitoka mziki wa Nigeria, basi amapiano umeshika namba 2 katika bara hili la Afrika, kwamba mziki ambao unapendwa kwelikweli katika bara hili la Afrika. Sasa tunafahamu kwamba vocalisti Mapara Ijazi ni wataalamu kwelikweli wa mapiano, na wanawazi kabisa kwamba wamekuwa wakishirikishwa na wasanii wakubwa katika nchi za Afrika na wamekuwa wakipiga pesa nyingi sana katika mziki huu ambao wanaofanya katika mziki huu wenye maadhi ya mapiano. Sasa tunafahamu kwamba siku ile ya jana Burna Boy alikuwa klabu na washiriki zake wakiwa wana enjoy. Sasa tunawazi kabisa kwamba alimwomba DJ apige nyimbo moja ambayo ni nyimbo mpya kabisa ama ni kionjo kipya kabisa cha wimbo huo wa Burna Boy ambao unatarajia kutoka ndani ya mwezi huu wa kwanza. Inshallah Mungu akitia wepesi, basi nyimbo hiyo itakatoka ndani ya mwezi huu wa kwanza katika mwaka mpya kabisa wa 2022. Track hiyo ama nyimbo hiyo ni yenye maadhi ya mapiano, na tunafahamu kwamba mziki wenye maadhi ya mapiano ni mziki ambao unatoka katika nchi ya South Africa na umekuwa ni mziki pendwa kwelikweli katika bara hili la Afrika. Sasa watu wameshangaa sana kuona Burna Boy naye amepiga nyimbo ama ametunga nyimbo ama ameanza kuachia kionjo cha nyimbo yake mpya kabisa yenye maadhi ya mapiano katika upande huo wa nchi ile ya Nigeria. Watu wajishangaa sana, ila watu wamekuwa wakishangazwa na kuona wazi kabisa kwamba hata wa Nigeria wenyewe wamekuwa wakipenda mziki ambao unatoka katika nchi ile ya South Africa ama upande huu wa Afrika Kusini wenye maadhi ya mapiano, kwa sababu mziki huo umekuwa ukipendwa na watu wengi kwelikweli katika bara hili la Afrika. Tunafahamu kwamba wasanii wakubwa watatu Nasibu Abduli au Diamondplatnumz, Harmonize na Alikiba wamekuwa wakifanya nyimbo hizo zenye maadhi ya mapiano katika nchi ya Tanzania, na tunafahamu kwamba watu wengi wamekuwa wakipenda mziki huo wa mapiano katika bara hili la Afrika. Sasa Burna Boy bwana ameweza kuachia Track mpya kabisa ama kionjo kipya kabisa cha nyimbo yenye maadhi ya mapiano katika nchi ile ya Nigeria. Na hii ni nyimbo ambayo aliweka katika Insta story yake ikienda kuonyesha wazi kabisa kwamba ndani ya mwaka huu 2022 mwezi huu wa kwanza, basi ataweza kuachia nyimbo yake mpya kabisa baada ya Ballon d'Or kufikisha wiki, ataweza kuachia nyimbo yake mpya kabisa hii ya yenye maadhi ya mapiano katika nchi ile ya Nigeria. Bwana, muziki wa mapiano umekuwa ni muziki pendwa kweli kweli katika nchi za Afrika na umekuwa ni muziki ambao umeshika namba 2 katika muziki ambao umependwa kweli kweli katika bara hili la Afrika. Tukumbuke tu kwamba Wizkid ameshawahi kufanya mapiano pia vile vile hata mtu mzima BURNA BOY amekuwa akishirikishwa na vocalisti na Maparai Jazz katika nyimbo zao zile zenye maadhi ya mapiano katika upande mzima wa South Africa. Lakini sasa hii ndio itakuwa nyimbo ya kwanza kabisa kutoka kwa upande mzima wa BURNA BOY, kwamba ndiyo nyimbo ya kwanza yenye maadhi ya mapiano ambayo yeye kama yeye BURNA BOY ameitunga peke yake na ameweza kuachia peke yake ndani ya mwaka huu 2022, mwaka mpya kabisa huo wa 2022. Bwana, hilo sio jambo la mchezo kweli kweli kwa upande mzima wa BURNA BOY kuachia nyimbo yake ama kuachia kionjo chenye maadhi ya mapiano ama nyimbo mpya kabisa yenye maadhi ya mapiano katika upande mzima ule wa nchi ile ya Nigeria. Na amesema wazi kabisa kwamba pili tu nyimbo yake ya Ballon d'Or ambayo ameachia siku ya tarehe 9 ikifikisha wiki katika mtandao wa YouTube na katika mitandao tofauti tofauti, basi atakuachia nyimbo nyingine mpya kabisa ambayo ndio hiyo ambayo inakuja yenye maadhi ya mapiano katika nchi yake ile ya Nigeria. Bwana, mambo ni moto kwelikweli katika upande mzima wa Nigeria na katika upande mzima wa BURNA BOY. Sasa kuna baadhi ya watu wamekuwa wakiunganisha vitu hapa kwamba labda huenda nyimbo hii imeenda kwa upande mzima wa Konde Gang kwa sababu Harmonize amekuwa na urafiki mkubwa sana na BURNA BOY, na pia vile vile labda huenda BURNA BOY anajaribu kutwist muziki wake kutoka upande mzima wa Nigeria, muziki ambao unafanyika Nigeria, na kujaribu muziki ambao unafanyika nchini South Africa katika upande huo wa amapiano. Labda huenda anajaribu kuweka vizuri muziki wake huo wenye maadhi ya mapiano na kuwafundisha baadhi ya watu kutoka nchi za Afrika Mashariki akiwemo Harmonize, Alikiba na mtu mzima Diamondplatnumz jinsi ya kufanya muziki wenye mapiano katika ubora mzuri na katika hali nzuri katika muziki huo wa amapiano. Bwana, hizo ni komenti za watu, labda huenda ikawa hivyo, lakini huenda isiwe hivyo kwa sababu kama yeye BURNA BOY ameweza kuachia nyimbo yake hii ama kionjo chake hichi kwa ajili yake mwenyewe na kwa ajili ya kupushi muziki wake uweze kufika mbali na uweze kufika katika level zile za international katika mabara tofauti tofauti katika nchi kubwa za dunia. Sasa ukiwa kama mdau, kisha comment yako swala hili tuambie, wewe kwa upande wako unaonaje? Je, ni sahihi kwa mtu mzima BURNA BOY kuingia mazima katika upande huu wa mapiano ama sio sahihi? Na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa update zaidi. Langu jina ni Chapo, next time tutaonana. Peace, bye bye.